Hapa ni jambo la kuwapongeza walimu wetu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, lakini vile vile kuwapongeza wanafunzi ambao wamefanya vizuri na walimu wetu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Lakini vile vile wanakwambia jamani, ukiona vimeundwa ujue. Waswahili jamani, ukiona vimeundwa ujue. O jamani, mpaka tumefikiri. Haya jamani, asanteni. Nilikuwa naangalia kama mnajua ama hamjui. Kwa hiyo ukiona mpaka watu wamefika hapa, kuna kazi ambayo imefanyika. Kwa hiyo kwanza nimshukuru sana mkuu wa shule, niwashukuru na walimu wote, niwashukuru wazazi na nishukuru ofisi yangu ya kata kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Jamani, wapigieni makofi hao watu wote ambao Nakumbuka nilipoingia tu madarakani, nilikuja kukaa na watu hawa, nikawauliza shida ni nini na kwa nini kila siku tunakuwa tunatukanwa sisi, tunaambiwa kila siku ni baya lolote lile inatajwa Uwemba. Nikawaambia jamani, tunahitaji tubadilike. Lakini nikajifunza, nikamwambia mkuu wa shule pamoja na timu yako, naomba tujue tunaweka mkakati gani wa kuweza kufuta sifuri. Mkuu wa shule, kuna mambo ambayo tulipeana, mikakati ambayo tulipeana, lakini mkakati mmoja wapo aliniambia, mheshimiwa, tunaomba msituingilie, tuacheni tufanye kazi. Hiyo ndio kauli ambayo naikumbuka na inaishi kwangu mpaka leo, kwamba tunaomba msituingilie, tunataka tufanye kazi. Na kweli kutokea pale mimi nilikuwa nakuja tu nikia, jamani, mnaendeleaje? Kazi inaendaje? Wanaambia kazi inakwenda vizuri. Lakini jambo la pili ni mahusiano. Tumejitahidi sana kuwa na mahusiano mazuri na walimu, naamini wamekuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana leo tumefika hapa. Lakini vile vile kitu cha mwisho mnaweza mkaona si cha msingi sana, lakini hicho na chenyewe kimepelekea leo tunawapongeza walimu wetu kwa kufuta zero nidhamu. Nini? Jamani, tuirudie jamani, nini? Nidhamu. Nidhamu imetupelekea kufika hapa. Kwa sababu gani? Kuna watoto watukutu. Wale watoto tukisema tuwalelee na walimu wawachekee, mwisho wa siku ndio wale wanaotuletea manini? Masifuri. Kwa hiyo niwapongeze sana walimu kwa kufanya kazi nzuri na kurudisha nidhamu ndani ya shule ya Uwemba Sekondari.
Mimi nategemea sasa wakati wangu huu nione 4 zimefutwa pia hata Uwemba, na inawezekana, na mnajua inawezekana walimu. Wamekaa kimya walimu. Inawezekana kwa sababu naamini nothing is impossible. Mwanafunzi within 2 weeks anafanya wonders, hata kama amebakisha mtihani, amebakisha muda wa kufanya mtihani mchache. Kwa hiyo naamini, natamani nione kuja kuwapunguza, mmefuta zero, mmefanya vizuri, nimeona kuna 1 ziko 5, hata kwa upande wa form 6 imefanya vizuri, but mimi natamani nione 116 4 pia zimefutwa. Kwa mimi niwapongeze sana walimu, niwapongeze mkuu wa shule, niwapongeze wazazi, niwapongeze kamati zote za shule, niwapongeze serikali na viongozi wa CCM. Naamini ni ushirikiano ambao unawafanya na Mheshimiwa Diwani kuweza kufikia haya malengo. Bila ushirikiano uliokuwa mkubwa kati ya walimu pia na wazazi ni ngumu. Walimu mtajitahidi, lakini kama wazazi wanalegalega huko nyumbani, pia matokeo hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo niwapongeze sana. Tunawapongeza mmefuta zero, lakini mimi nitawapongeza zaidi nikiona 416 zimefutwa pia Uwemba. Sio Uwemba peke yake.
Pote na kwingine. Na hivyo wengine ambao wamepata nafasi ya kwenda kuwatembelea baadhi ya shule wakati form 1 wanaanza, niliweza kuambia wakati huu ambao nipo mimi, ninaomba sitaki katika shule zote. Mmeanza form 1, hakikisha unamaliza kichwani kwako unajua mimi namaliza na 2, mkifeli mna 3. Ndio nilichowaambia kwenye baadhi za shule ambao nimepita wakati wanaanza form 1. Na mkiwaambia watoto toka wakiwa huku mwanzo, ninaamini siwezi kuwa na skills kama za mwalimu. Nyie mnaelewa, haijalishi changamoto zilizopo, walimu you are the best. Ninaamini toka mkianza kuwaendeleza, kuwaambia, kuendelea kuwa positive kwamba hapa kazi una kisha wote mlioingia mnamaliza, ndio nawaambia, lakini mnahakikisha hapa ni Uwemba ni 1 na 2, tukifeli tuna 3 au form 1 waliopo. Mpaka naamini kila siku wakiwa wanahubiriwa hiyo kitu, wakimaliza mpaka kuingia form 4 ni kitu ambacho wamekizoea. Kwa tunajua Uwemba na si Uwemba peke yake, hata shule zote nyingine, kwamba it's only 1 and 2, tumefeli basi tuna 3. Kwa kweli niwapongeze sana walimu kwa juhudi ambazo mmeziweka, endelee kuwapongeza, basi tuendelee kuweka nguvu zaidi. Kama katibu mkuu alivyosema, tuweke nguvu zaidi, sio 4 tu peke yake, maana tulinganishe na wakina nani, lakini tulinganishe na watu wengine. Tunaona Arusha wana perform vizuri, Dar es Salaam wana perform vizuri, basi tuendelee. Haijalishi watu tuko Njombe, lakini tunajitahidi, tunajitahidi, tunajitahidi. Kwa hiyo nawapongeza, lakini tuweke jitihada zaidi, na sisi tutaweza kuona jinsi Moshi tunaweza kuzifanya. Kwa mimi niwapongeze sana, pia niwapongeze na walimu ambao wanajitolea. Nimeona ni vijana, kwa kweli niwapongeze sana. Niwapongeze sana, na naweza kusema kweli jitihada zenu, always huwa nasema kwamba mtu unapotia jitihada katika kitu hakipotei. Ninaamini kazi ambayo mmekuwa mkiifanya hapa haitapotea. Haitapotea kabisa. Nisiweze kuongea sana, mengi yameongelewa. Mmetueleza kuhusiana na changamoto, kati ya changamoto kuhusiana na majengo tunaelewa. Na kuna kipindi niliweza kuja hapa nikaona mwenyewe, nikashuhudia, nikaona mabweni yalivyo. Tunaamini tunafanya kitu, na ninaamini kwamba soon kwa mwaka wa fedha unaokuja tumetenga kuhusiana na majengo, madarasa, tumetenga milioni 100 kama mbunge alivyokuwa anasema, Mheshimiwa Mbunge Deo Mwanyika, kuhusiana na gorofa. Basi tunaamini mwaka wa fedha ukifika gorofa litaanzishwa na watoto watasoma katika mazingira ambayo ni mazuri, badala ya kufuta 4 basi tunaamini tutakuwa na wana tu, pia kwa sababu ya majengo ambayo yatakuwa mazuri hapa. Kwa mimi niendelee kuwapongeza kwa changamoto hizi tumezichukua, ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, tunazifanyia kazi, tuhakikishe basi watoto wanasoma katika mazingira ambao ni mazuri, ambao tutaendelea kuweza kufaulu. Niwapongeze sana na niseme, yani hakuna mtu anaweza kumlipa mwalimu. Yani always naongea kutoka kwenye moyo wangu. Walimu, endeleeni kukaza buti.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.